Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu kubwa zaidi, tutaenda kupata maoni ya wadau, kwa maana ligi ya NBC imeisha na bingwa ni Young African. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi, tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Ebana, karibu kijiweni, karibu kijiweni, kwa maana tunajua ligi ya NBC imeisha. Ule utata wa kukimbiana kimbiana, nadhani jana tumeona nani alikuwa anamkimbia mwenzake. Mimi sitaki kuongea mengi, lakini kijiwe kitaongea mengi, na hapa kama unavyoona niko na mashabiki hawa, watajitambulisha na kujua ni mashabiki wa timu gani. Bro, za asubuhi.
Salamu, habari.
Kwema?
Kwema.
Kumekucha?
Kumekucha.
Ni shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Young Africans.
Wewe ndo bingwa wa NBC.
Yeah, bingwa wa makombe Tanzania.
Bingwa wa makombe Tanzania. Mpinzani wako unadhani Simba jana alifeli wapi?
Ni timu mbovu. Hana timu.
Hana timu vipi? Yani kwamba wachezaji wa Simba ni wabovu ama tu viwango mmewazidi?
Ni wabovu pale alipo. Kwanza pale kwanza ni labda nianze kusema pale alipo nafasi ya pili yupo kwa bahati mbaya. Tukisema ukweli. Yaani kuna pointi 15 za kubebwa na marefa.
Okay. Okay.
Yaani vinginevyo bila ya marefa kuwabeba zile pointi 15.
Yeah.
Hii ni nafasi ya pili, alikuwa nafasi ya sita huko nyuma.
Okay.
Ukitoa nafasi, yani ukitoa pointi 15 zile za marefa, tukiangalia refa wa Namungo alimpa kadi nyekundu, mchezaji anapita tu akampa kadi nyekundu.
Naam. Yeah. Okay.
Wakapata penalti tatu, wakapata ushindi. Wakaja mechi ya Azam Zanzibar, magoli ya offside. Yaani wana mechi tano ambazo za kwa kweli ni sio halali, ni haramu.
Okay.
Yaani pale walipo ni kiharamu.
Okay.
Huo ndio kweli.
Unaizungumziaje mechi ya jana sasa?
Mechi ya jana ubora ndio unasema, unajua usajili wa wachezaji. Sasa wenzetu wana kazi ya kuimba mchezaji mmoja. Oh, hujamkaba Mpanzu jana. Mpanzu, hebu waulize Mpanzu hakuwepo?
Okay. Naomba niwaulize.
Waulize.
Faza, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Nadhani umemsikia mwananchi.
Mimi nimemsikia.
Wanasema kwamba nyie mna mchezaji mmoja tu Mpanzu. Haya ni ya kweli?
Haya sio kweli. Sisi tuna wachezaji na ndio maana tuna kikosi. Na kikosi ni kikosi bora. Na wao wenyewe wameshuhudia jana. Huyo mchezaji wao ambaye wanamwita nani huyu? Yule aliyopewa kadi na ya njano yule anaitwa nani? Kakome Zuzwa. Kakome, yani hawa magoli yao ya udandala udandala. Yani imedhihirisha jana magoli yao hawa ya udandala. Yani mtu baada acheze mpira ameenda kwenye 18 anajirusha ili apate penalty. Ina maana wao uwezo wao wa kubebwa.
Lakini waamuzi ambao wamechezesha dabi jana sio wa Tanzania.
Ndio maana yeye kapewa kadi ya njano ile kutokana na udandala udandala uliokuwa unafanyika. Yani hawa walikuwa wanafanya udandala kuanzia huyo miaka iliyopita. Naona hivi, na hata hii ligi tuliocheza hii, hawa magoli mengi ya udandala, ya kurukaruka, ya ujanja ujanja kama yale, naona hiyo. Lakini yule refari katenda haki na ameyaona yale. Na ndio maana kampa kadi ya njano yule.
Okay, Simba jana mlizidiwa wapi?
Tumezidiwa upande wa beki. Beki pale tumezidiwa. Beki hatuna kusema kweli. Mimi lazima nikiri. Beki sisi hatuna.
Okay. Mpinzani wako alikuwa bora wapi?
Ye mpinzani wetu alikuwa bora pale kwenye viungo na beki.
Okay.
Naona hivi. Yeye alikuwa bora sana. Lakini sisi pale kwenye upande wa beki, beki hatuna. Hawana uwezo wa kukimbia.
Sasa ungependa kumwambia nini mtani wako?
Yaliyopita yamepita kwa sababu yeye ameshachukua kombe na mimi tumechukua kiatu. Ndio hivyo tumegawana. Na sisi wachezaji wapo pale, watu bora.
Bado nipo kijiweni na kama mnavyoona maoni ni mengi, wadau ni wengi na kila mdau anaongea kile ambacho alikiona kwenye mechi ya jana. Bro, mambo vipi?
Mambo safi kama kawawa.
Kama kaa wanakuita nani?
Kwa jina naitwa Kisabu Ali,
Wewe ni shabiki wa timu gani?
mshabiki wa timu ya Yanga.
Okay, jana mmemfunga mtani wako Simba ambaye mmekimbiana kwa siku nyingi sana. Yanga walikuwa bora wapi?
Yanga kila sekta tulikuwa tuko sawa, kwa sababu kadi wakati tunaanza, nadhani mchezo wenyewe ulijionyesha, alikokuwa kilukaluka, si ndio? Vijana wa Yanga walikuwa wanatembeza tembele, si ndio? Simba akikamata nyama anambia kula tembele, si ndio? Hakutaka kupata ujanja wowote ule, sijui nanipata mpaka hapo, si ndio?
Okay.
Hadi hatua ya mwisho, na kidogo tu ile awamu ya pili ile angeenea hata tano jana, angebeba mzigo.
Okay, unazungumzaje maamuzi ya mwamuzi ambaye tunajua ni mgeni katoka Misri lakini kaja kuchezesha dabi ya Kariakoo? Unazungumzaje maamuzi yake?
Mwamuzi aliyetoka Misri alikuwa mwamuzi mzuri. Nadhani tungekuwa na waamuzi wetu wa Kitanzania na jana ile jana kama jana, nadhani mchezo hata ule wa jana usingependeza.
Kwa nini usingependeza?
Kwa sababu gani? Tulishazoeana. Si ndio? Tulishazoeana.
Okay.
Na wakati mwingine huwa kuna mahaba sehemu. Si ndio?
Okay. Okay.
Nadhani katika FIFA ilifanya jambo zuri sana katika kwamba kufata mchezaji Misri. Si ndio?
Okay.
Kulikuwa hakuna ujanja.
Okay.
Yeah? Ilikuwa hakuna ujanja, hata ile mchezo wa jana ilikuwa hakuna kwamba huku wamependelea nani huku wamependelea, wote walikuwa wageni, walikuwa wanachezesha mechi ya jana.
Okay. Ni mchezaji gani wa Yanga alikuvutia sana kwenye mechi ya jana?
Mimi nadhani katika wachezaji wote walifanya mambo mazuri, si ndio?
Okay. Okay.
Na kingine namkubali Chama. Ile awamu ya mwisho alifanya jambo zuri sana ambalo kana kwamba walikoswa nguvu, kwa sababu wote ungekomea goli moja wangesema kwamba hako kamoja tu katafanyaje, si ndio?
Okay. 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 Sahi.
Chombo kiliunguruma, si ndio?
Okay. Sahi.
Tulichana nyavu, yani ilikuwa chupi juu ya kamba.
Okay. Okay. Sasa neno moja la mwisho ungependa kuwashauri nini au ungependa kuwaambia nini mashabiki wa Yanga, kwa maana sasa hivi nyinyi ndio mabingwa wa NBC mara 4 mfululizo?
Sasa mashabiki wa Yanga kana kwamba tunazidi kupamba, ina maana kwamba kasi mpya, si ndio?
Okay.
Hakuna kitakachoshuka tena zaidi hapo, wembe ni ule ule, ndio sikudai.
Okay. Au sio? Unanidai? Hizi hapa. E bana, nimemalizana na mwananchi huyu anasema andai wala mimi simdai. Hapa pembeni yangu niko na Mo Dewji, huyu ni mzee wa Simba na leo hii kakaa kinyonge sana. Mzee wangu, nadhani unasikia vijana wanavyotamba.
Wache watambe. Kwa sababu gani? Aliyopata samepata, lazima tambe.
Okay.
Lakini sisi tunasema kwamba sisi tuna uwezo mkubwa kuliko wao, na wao magoli yao mengi aliyopata kupitia hiyo GSM, unaona hivi ndio wamesababisha wamefika hapo. Lakini kama wangekuwa tunacheza wao na sisi na udhamini wao huu ambao wamepata udhamini wa kiudandala udandala huu, hawa wangekwenda kwa kote.
Mwananchi, nadhani unamsikia mzee wangu, yapi maoni yako?
Bana kwanza mimi ninachofurahi kwanza kikubwa sana. Kwanza tuwakague wana nembo ya GSM ili twende sawa. Kama na yeye kadhaminiwa na GSM sawa. Maana kati ya watu ambao wametuchangia pointi nyingi ni hawa jamaa. Msimu wa mwaka jana tumepiga home and away, hakuna hata sare. Msimu huu tumepiga home and away, hakuna hata sare. Sasa bado anasema yeye ana nembo ya GSM hapo alipo.
Mpe maiki.
Njoo uongee.
Njoo. Ah, njoo.
Unakimbia nini? Njoo kama wewe njoo hapa.
Sahi, sahi. Sahi, sahi, sahi.
Wewe mimi nisema hivi, wana Simba waache kelele. Waache kuongea vitu ambavyo haviwasaidii kwenye timu yao. Waangalie wamekwama wapi. Wakimwangalia GSM, GSM yule ni mdhamini kama jinsi alivyo Mo. Umeshanielewa?
Sahi.
Yeye kajitahidi kaweka pesa nyingi. Ile Yanga mpaka unapoiona pale ametia hela nyingi.
Wana Simba ambaye anaweza kubishana naye huyu aje. Wana Simba ambaye anaweza kubishana naye aje. Mbona kama ni wanyonge wana Simba?
Umeshanielewa?
Mzee Mo, mpe maiki Mzee Mo.
Mo amewaambia wametia bilioni 20. Msimu uliopita kawapa bilioni 3.5 kwa ajili ya usajili.
Mpe maiki, mpe maiki Mzee Mo.
Umeshanielewa?
Mzee Mo, chukua maiki.
Waendelee.
Ah, wana Simba namuomba mwana Simba mmoja.
Ona bwana.
Namuomba shabiki mmoja wa Simba jamani.
Sasa
Wana Simba mbona mnatukimbia? Namuomba shabiki mmoja wa Simba. Namuomba shabiki mmoja wa Simba jamani.
Kasema GSM, kumbe GSM ndo anatokana kujichomeka mwenyewe.
Naomba shabiki mmoja wa Simba jamani. Wana Simba, wana Simba,
We nani?
hao wawili wote hao.
wana Simba, wana Simba.
We wale pale wale nani?
Njoni tuongee basi, njoni tuongee wana Simba. Bro, mambo vipi?
Safi safi.
Kama kaa, wanakuita nani?
Unyama mwingi. Lodi Mavugo,
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sport Club.
Jana Simba mmepoteza mchezo dhidi ya mtani wako. Unadhani mtani wako alikuwa bora sehemu gani?
Kwa bahati mbaya jana sikuangalia game, ila nilisikiliza kwenye redio, kwa maana siwezi kuzungumza mengi, ila huyu jamaa wangu wacha niwapongeze, kwa maana ni mara ya tano mfululizo. Huwezi ukazungumza chochote, umezidiwa mbinu, akili, maarifa, kila kitu kwa kuzidi.
Okay.
Kwa maana ukisema kwamba Ujitetee, una la kujitetea. Mara ya kwanza umepigwa, ya pili umepigwa, ya tatu, ya nne, ya tano. Hivi hata wewe mwenyewe unasemaje?
Na kweli hapo nimezidiwa.
Yaani umezidiwa kila mbinu, umejizidiwa uchezaji, mbinu ya kocha, haki, yani kila kitu. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu na niwape hongera kwa kubeba kombe mara nne mfululizo, wametufikia kama tulivyokuwepo sisi. Kwa hiyo big up kwao.
Sasa Simba kuelekea msimu ujao waboreshe kitu gani?
Kwa pale mimi naona Simba cha kuboresha pale ni upande wa mabeki. Na striker mtu kazi, kwa sababu pale mbele tungekuwa na mtu kama mfano Mzinze, mtu kazi kama Mzinze pale mbele, hakika kwa game ya jana Yanga tumemuua mapema sana, lakini kulingana na striker tuliokuwa nao pale sijaona chachu upande wa Simba, yaani sioni kabisa, maana tusipoongeza pale hata mwakani wanatupiga nje ndani hivyo hivyo.
Wewe unahisi ni mchezaji gani ambaye hastahili kuchezea klabu ya Simba?
Yaani nikisema hivyo nitakuwa namuingilia kocha, ila kwa maoni yangu mimi mtu kama Mtale pale wangemuondoa, Ateba angetoka, Deborah Fernandez pale hamna kitu, yaani ndio hivyo. Ila kwa mawinga huku upande wa Kibu Denis na Mpanzu wako vizuri, na hata upande wa mabeki, upande wa Chemaloni pale sijaona beki wa kuzuia wakina Pacome kufanya kile wanachoweza kufanya, kwa maana hata mechi iliyopita niliangalia mechi mwanzo mwisho, yaani unakuta wakina Pacome akiamua kwenda kwamba hapa nakwenda kutafuta ninachokitaka mimi, hakuna kumzuia, ni anaingia na anafanya anachokitaka. Kama jana kachukua wa kwanza, mimi nilikuwa nasikiliza kwenye redio, wa pili, wa tatu, kapenya, katoa pasi, kaomba, kaingia, kipa kacheza rafu penalti. Sasa tungekuwa na mtu kama Baka akasaidiana na beki yule wa Simba Hamza, hata sidhani kama Yanga wangepata fursa ya kupata goli, hawasingepata. Sasa beki kama yule pale hatuna, tunaye mmoja tu huyu Hamza. Chemalon ndo makosa ndo kama hayo. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Sasa neno moja la mwisho, ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba ambao hawakubaliani na haya matokeo?
Kwa upande wangu mimi unaweza kumshauri mtu lakini bado asikuelewe, ila basi ni maumivu tu ndugu yangu. Sidhani kama raha, wewe acha tu.
Ebana, mwana Simba anaongea kwa hisia sana, lakini huku mwananchi, yapi maoni yako mwananchi?
Kwanza mimi nilichokuwa nakiangalia kwa upande wa wenzetu ni kweli timu ina shida, timu ina shida. Tuweka ushabiki pembeni, timu ina changamoto. Mfano jana, kwanza kocha wa Yanga alikuwa mjanja, aligundua uwezo wa Simba kwenye kushambulia. Simba sio wabovu kwenye kushambulia, wako vizuri sana kwenye kushambulia, ila kocha wa Yanga alichokifanya ndio maana aliweka viungo watatu pacha pale katikati. Kama uliona kulikuwa kuna Mdafiri katikati, ni mzuri kwenye kukaba, kamtia Abuya ni mzuri kwenye kukaba, kamalizia Aucho ambaye ndio mwenye shughuli yake. Alichokuwa anakifanya inamaanisha Abuya anafanya kazi kubwa sana ya kukaba, alafu Aucho yeye kazi yake kupeleka pasi zinapotakiwa kwenda.
Sahihi.
Umeshanielewa? Kwa hiyo kiuwezo alimzidi kwenye mbinu, na ndio maana angalia kwenye zile dakika 15 za kipindi cha pili, unajua mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa nimeshikilia roho. Jamaa alikuwa anakuja sio mchezo. Lakini alipokuja kumtoa tu Max, akamwambia bwana Max, hebu pumzika kidogo, Chama ingia. Ilikuja kwanza hata timu ilitulia, timu ikawa inapeleka mashambulizi. Kwa hiyo bado na wenyewe wana changamoto, changamoto walizonazo ni ndogo, ila kwenye upande wa beki ya Simba kiukweli ina mapungufu makubwa, na ndio maana hata inapitika kirahisi. Mfano jana, kama Yanga wasingekuwa kupoteana poteana kwenye nafasi, nadhani zingekuwa 7.
Okay. Sasa neno moja la mwisho, ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga Africa?
Saba uongo.
Mimi ninachokuja kukiona kwa mashabiki wa Yanga, tuendelee kuiunga mkono timu yetu, tuendelee kuchangia timu yetu vizuri, maana ule mchango wetu tunaotoa leo, kama ukiwa na kadi Ukichangia ile shilingi 29,000 tayari na wewe mchango wako kule unafika.
Saba uongo.
Yaani kama 29,000 inamaanisha Pacome anapata 2,000, Mzize anapata 2,000, nani anapata 2,000. Ukijumlisha kwa nchi nzima unapata hela nzuri tu. Kwa hiyo timu haiwezi kukosa kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo Simba tunachowashauri pia, habari ya kumuongelea GSM waache, kwa sababu hawana nembo ya GSM na tayari wametuchangia pointi 6.
Bana, mmeambiwaje wana Simba? Habari za kumuongelea GSM acheni. Tuko kijiweni, tuko kijiweni. Nadhani tumeshamalizana na kijiwe cha maabara cha ng'ombe. Hapa safari bado ndo kwanza inaanza, vijiwe vipo vingi. Kubwa zaidi nadhani bingwa ashapatikana kule kukimbiana kimbiana. Jana tumejua nani alikuwa anamkimbia mwenzake. Kama mnavyoona mashabiki wa Simba wanakuja, lakini ni kinyonge sana. Ibana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani wewe?
Mimi wananiita Juma.
Juma ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Umeweza kushabikia Simba mwaka gani?
Muda kidogo, 2000 kama 2014.
Ni tukio lipi la Simba ambalo linakukumbusha vitu vingi?
Hiyo
Uko wapi? Mimi niko hapa. Nipo hapo kwenye gari.
Mliofungwa 5. Okay, jana mmecheza dhidi ya mpinzani wako Young African, mechi ya kumaliza msimu wa 24-25. Unadhani mlizidiwa wapi ama mpinzani wako alikuwa bora wapi?
Mpinzani alikuwa bora kutushinda. Alikuwa bora. Sisi bwana, si viungo wetu wa yani age imeenda.
Viungo wa Simba unasema umri umeenda.
Umri umeenda kama Ngoma.
Ngoma utamfananisha na Aucho?
Ngoma na Aucho anacheza namba tofauti.
Namba ngapi wanacheza?
Ngoma anacheza 8, Aucho anacheza 6.
Kwa nini namba tofauti?
Yule ni kiungo mkabaji. Aucho.
Kwa hiyo kuelekea msimu ujao unadhani Simba mboreshe wapi ili muweze kuwafunga wapinzani wako? Maana hii ni mara ya 5 mfululizo mnachezea kichapo.
Pale kuna wachezaji wanatakiwa waondoke.
Wataje.
Kuna Ngoma. Ngoma anatakiwa aondoke, Mutale aondoke, Kejefa aondoke. Sababu wale wachezaji wanakaa benchi. Sasa kukaa benchi na mchezaji wa nje ni hasara, ni kama hasara vile. Sababu huwezi ukamweka mchezaji benchi alafu akawa analipwa. Bora angekuwa ni Mtanzania angekuwa.
Okay, unazungumzaje maamuzi ya jana ya Amin Mohamed Omar Amin, mwamuzi ambaye amechezesha mchezo wa jana?
Yule mwamuzi yuko fresh, yani hajakosea. Yani yule yuko vizuri. Sisi hatuwezi kumlalamikia yule. Yule mwamuzi yuko vizuri, hana shida.
Sasa neno moja la mwisho, ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba kuelekea 25 26 msimu mpya wa ligi?
Mara nyingi nawashauri. Kwanza nawashauri viongozi. Viongozi wasajili. Wale wenzetu sasa hivi, wenzetu wale ni wazuri. Sasa hivi kama msimu ujao unakuja wanaongeza wachezaji wawili watatu. Timu inarudi pale pale. Lakini ya kwetu bado kama vile tunakuwa tunatengeneza. Unaona bwana.
Bana, ndugu yangu anakuambia timu yao kama wanakuwa wanatengeneza. Unadhani Simba waboreshe wapi zaidi?
Simba bwana, wale beki wakati. Wale beki wakati yani kama Shemaloni. Shemaloni yule yani ni mzito. Unakuta mpira labda anakuwa na mpira. Badala apige mbele anakuwa yani kama yeye tena anakuwa ni mshambuliaji, anakuwa anachenga. Unapiga chenga golini. Kama jana kidogo atutemesha Shemaloni, magoli karibia mawili matatu yeye kidogo atutemesha. Haya, ukija yule mwingine nani? Huyu na mwingine na mwenzake alikuwa anacheza naye. Kabo Shamu yule. Yule Shamu yule mchezaji ni beki mzuri lakini hana speed. Angalie ile alikuwa anafukuzana na nani huyu na Mzize. Yaani Mzize alikuwa alishamwacha. Haya, kuna nyingine tena ilikuwa na nani huyu Mdasi. Mdasi haya alishamwacha. Yaani anapigwa chenga hata na Mdasi kiungo anapigwa chenga.
Bana, unanidai?
Mimi.
Wewe unanidai mimi?
Ah, mimi sikudai.
Hizi hapa. Bana, nimemalizana ndugu yangu hapa anakuambia Shamoka la bwa hana mbio, anapigwa mbio hadi na Mudathiri. Mimi niko kijiweni na hichi kijiwe wanapaita idara ya maji. Hapa niko hawa wenetu ndo wanafanya sisi tunakunywa maji, tunapata maji masafi. Hadi wakati mwingine nikutakie maandalizi mema ya weekend, kwa maana tunajua mwananchi weekend imeanza toka jana, lakini kwa ndugu zangu siwaoni kabisa mtaani, wala zile jezi sizioni, naziona tu jezi za aina moja. Mimi wananiita Captain Moshi, nimemalizana nadhani na wananchi, nimemalizana na wana Simba, hawanidai Wala siwadai. Hadi wakati mwingine unaambiwa kuamka asubuhi sio kazi, kazi unaenda wapi? Hadi wakati mwingine, bye bye.